Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, darsa nambari 52, As-sayyadu wal asad, muwindaji na simba. Kharaja rajulun, alitoka mtu mmoja, lisaidi, kwa ajili ya kuwinda, fil barriya, nchi kavu. Faraa asadan, akaona akamuona simba, yastariqu alkhutwa, ananyata, khalfahu, nyuma yake, min bu'di, kwa mbali. Kusema yastariq anaiba, yani kwa kusema yastariqu alkhutwa, yani anaiba hatua, ndio tumezoea kwamba ananyata. Kwa yastariqu alkhutwa, ananyata, khalfahu, nyuma yake, min bu'di, kwa mbali, kaannahu, kana kwamba yeye, yaksudu iftirasahu, anakusudia kumshambulia. Mata ata aldhalam, pindi kitakapokuja kiza. Walam yastati arrajul, na wala hajaweza yule mtu, an yahruba jaryan, kukimbia kwa mwendo au kukimbia mbio. Liilmihi, kwa kujua kwake, anna al-asad, hakika ya simba, yajri, anakimbia, asra minhu, haraka zaidi kuliko yeye. Fayudrika, wakamkamata wakamdiriki. Famasha musri'an, ametembea haraka, wa huwa, na yeye, yatalaffatu waraahu, anageuka geuka nyuma yake, liyuraqiba harakati al-asad, ili afuatilie harakati za simba. Waswara na akawa yufakir, anafikiria, fi hilatin, katika mbinu, tunjihi, itakayomuokoa yeye, min dhalika aladuwi alkasir, kutokana na ule adui mwenye kuvunja, ukikaa tu anakumaliza. Wa akhiran, na mwishoni, balagha hadhabatan, alifika katika kichuguu. Hadhaba ni ile sehemu iliyoinuka, kichuguu, aliyatan, kirefu. Fasaida alaiha, akapanda juu yake. Wa kanat ash-shamsu, na lilikuwa jua, qad malat ila alghurub, limemili katika kuzama. Wa akhadha an-nur yazul, na ukawa mwangazo unaondoka. Fataamal ar-rajul hawalaihi, akazizingatia zile mtu pande zake zote mbili, au unasema akachunguza. Fataamala ar-rajulu hawalaihi, akachunguza yule mtu pande zake zote mbili zile, huku na huku, hamna kitu. Faraa amamahu huwa, akaona mbele yake shimo amika refu jiddan sana, kulluha, lote hilo, sukhurun kabiratun, kuna mawe makubwa, kabiratun, makubwa. Fakhalaa mi'tafahu, akavua koti yake, wa qubbaahu, na lile pama lake, warakabahu, na amevipandanisha hivyo, ala bunduqiyatihi, juu ya bunduki yake. Thumma ikhtafa, kisha akajificha, khalfa sakhra, nyuma ya jiwe, fil hadhaba, katika kile kichuguu. Wa rafaa albunduqiya, na ameinua ile bunduki, bima alaiha min almalabis, kwa yale ambayo yaliyokuwa juu yake katika nini, katika mavazi. Fatakhayyala alasad, akadanganyika simba, annaha arrajulu, kwamba ule ni mtu, la yazalu waqifan fi makanihi, achi kuwa ni mwenye kusimama mahala pake. Fataqabbadha, akavamia, fataqabbadha, nam akajikunja, fataqabbadha, akajikunja, fataqabbadha, akajikunja. Wastajmaa quwaha, na amekusanya nguvu zake, wa wathaba wathbatan shadidatan, na amechupa mchupo mkubwa, ala dhalika ashabah, juu ya kile kinyago, ala dhalika shabah, juu ya kile kinyago. Fasakata, amedondoka, fi qari alhuwa, katika kina ya lile shimo. Wa mata sari'an, na amekufa hali ya kuwa ni mwenye kuanguka muhereka, ala sukhuriha, juu ya mawe yake. Wanaja rajulu bihilatihi, na amefaulu au ameokoka mtu kwa mbinu yake. Darsa nambari 53, allulu lulu, allulu lulu. Fil bahri, baharini au katika bahari, sunufun kathiratun min alasmaki, kuna aina nyingi za samaki. Minha, miongoni mwao, ma lahu adhmun, kuna ambaye mwenye mfupa, yaj'alu jismahu mustaqiman, anaujalia mwili wake kuwa ni mwenye kulingana sawa, mwenye kunyooka sawa, qadiran, ni mwenye kuweza, ala alharakati wasibaha, juu ya mtikisiko na kuogelea. Wa minha, na miongoni mwao, ma laysa lahu adhmun, kuna yule ambaye asiye na mfupa, bal lahu mahar, bali na yeye kombe, yaishu fihi, anaishi ndani yake, liannahu layyinun, kwa sababu yeye ni laini, kalajini, kama vile ngano iliyokandwa. Alajini ile ngano ambayo iliyokandwa. Yulimuhu ayu sadamin, unamuumiza yeye mgongo wowote au ugongaji wowote, ukimgonga tu kidogo, au ihtikaki au msuguo au msuguano, au ihtikakin au msuguano, maana ukimsugua kidogo. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yafriz, anatoa madatan ghiraiyan, mada yenye kuganda, baidha, nyeupe, anatoa mada yenye kuganda, yani kitu ambacho chenye kuganda cheupe. Fayubatinu biha, ananasishia au anagandishia kwacho, satha almahar, katika tabaka ya lile kombe.
Fatajif, ukauka. Watukawinu sadaf, na uunda chaza albarraq, yenye kung'aa, almustamal fi zina, yenye kutumika katika nini? Mapambo. Wa idha dakhala, na pindi anapoingia jawfa almahar, ndani ya lile kombe, dharratun, chembe, min jismin gharib, katika umbile geni, alamathu alaman shadida, huwa anamuumiza maumivu makali. Fayafrizu min tilka almaddati as-sadafiyya, huwa anatoa katika ile mada ya uchaza juz'an kabiran, sehemu kubwa, yuhitu bihadhihi adh-dharra, ambayo inaizunguka hii chembe iliyoingia, liyamna an nafsihi alam, ili yajizuie katika nafsi yake maumivu. Watakunu ala hayatin, na inakuwa juu ya umbo kuratin muntadhima, juu ya umbo la mpira yenye kujipangilika. Mata jaffat, pindi inapokauka, swarat lu'lu'a, inakuwa ni lulu karimatun nzuri. Walaysa lulu, na si lulu, kulluhu abyad, yote ni nyeupe, bal minhu alwardi, bali miongoni mwazo zipo za rangi ya waridi, walbanafsaji, na rangi ya zambarau, walazraq na bluu. Wayujadu, na upatikanika, bikathratin, kwa wingi, fil khaliji alfarisi, katika mkondo wa Farisi, Faris ambao ni Irani huko. Wa fi sawahil jazirati Sayalan, na katika fukwe za kisiwa cha Sayalan, wa Australia na Australia, wa ghairiha min albilad, na mengineyo katika miji. Wasayadun, na wavuvi, yakhrujuna lisaidihi, wanatoka kwa ajili ya kuivua, fi sighar alqawarib, katika ngarawa ndogo ndogo au zile boti ndogo ndogo. Wa khifafi almarakib, na vile vipando vepesi vepesi. Wayanzilu alghawasun, na wanatelemka wanazamia wapiga mbizi, ila qa'di albahr, katika kina cha baharini. Yajtamiuna adadan kabiran min as-sadaf, yajmauna, wanakusanya, adadan kabiran min as-sadaf, idadi kubwa katika zile chaza. Wa min alghawasin, na miongoni mwa wapiga mbizi, man yalbas, yupo ambaye anayevaa hullatan khasa, vazi maalum. Tunzilu alhawa, inatelemsha hewa au inashusha hewa, ilaihim, kwao, fi anabib, katika mabomba. Fayumkinuhum albaqa zaman tawilan tahta alma, inawezekania wao kubaki muda mrefu chini ya maji. Wayarbituna haula awasitihim, na wanafunga pembezoni mwa viuno vyao, na wanafunga pembezoni mwa viuno vyao. Wayarbituna, na wanafunga, haula awasitihim, pembezoni mwa viuno vyao. Awasi na kusudia katikati ndo viuno. Hablan, kamba, matina, ngumu, wasilan ila alqarib, ni yenye kufika mpaka katika ile ngarawa. Wabiyadihim hablun, na katika mkono wao kuna kamba rafia ndefu, wasilun, yenye kufika kadhalika vile vile lilqarib, mpaka katika ile ngarawa. Fa idha hassa alghawas, pindi atapohisi yule mpiga mbizi, bidhiqin fi nafsi, dhiki katika nafsi, au taabin fi ljismi, au tabu katika mwili, au khafa adhan, au amechelea udhia, min alasmaki almuftarisa, kutoka katika samaki wenye kushambulia, jadhaba alhabl, anaivuta ile kamba arrafi ndefu, bishidda, kwa nguvu. Fayajidhibuhu zumalauhu, wanaivuta ile wale rafiki zake, alladhina fil qarib, ambao wapo katika ngarawa. Wa yakhruju min albahri biamani, na anatoka baharini kwa amani. Taishia hapa, tutakuja kuendelea darsa 54. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Bismillah.